Jungle.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Baba wa Taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa maadui wa taifa hili ni ujinga, maradhi na umasikini. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Jemedari Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imedhamiria kupambana na adui ujinga na hivyo kuwekeza nguvu katika elimu kwa kuanzisha utaratibu wa elimu bila malipo kwa shule za serikali kwa ngazi ya msingi na sekondari. Kutokana na mwitikio mkubwa kutoka kwa wazazi kuwapeleka watoto wao mashuleni, ilisababisha kutokea changamoto kubwa ya upungufu wa vyumba vya madarasa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Manispaa ya Temeke chini ya mkurugenzi Ndugu Lusubilo Mwakabibi imeweza kukabiliana na changamoto hii kwa kujenga vyumba vya madarasa vipatavyo 234, ambapo kati ya hivyo vyumba 120 vimekamilika na tayari vinatumika, huku vyumba 114 vikiwa katika hatua mbalimbali za ujenzi. Waswahili husema nyumba ni choo. Pamoja na ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa vilivyoigharimu halmashauri ya manispaa ya Temeke zaidi ya shilingi bilioni 3, pia manispaa hiyo imeweza kujenga matundu ya vyoo yapatayo 124 yenye thamani ya shilingi milioni 226, huku ujenzi huo ukizingatia makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Katika pitapita zangu wakati nakagua utekelezaji wa agizo hili la ujenzi wa vyumba vya madarasa katika manispaa ya Temeke, nilishuhudia ujenzi huo ukiendelea kwa kasi, huku ujenzi huo ukienda sambamba na utengenezaji wa samani. Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa umewezesha manispaa ya Temeke kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza wapatao 11,694 kwa mwaka wa 2020, na kwa mwaka wa 2021 wanafunzi wapatao 14,967 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika manispaa hiyo, jambo ambalo limeisababishia manispaa hiyo kuweza kutengeneza vyumba vya madarasa vipatavyo 114 katika mwaka huu wa fedha wa 2021. Kuna watu wanaoibeza elimu bila malipo, lakini ukweli ni kwamba elimu hii imekuwa mkombozi kwa Watanzania wengi na hasa wale wenye kipato cha chini na cha kati. Na kwa hili hatuna budi kutoa kongole kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama unahisi elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Watanzania hatutaki kujaribu ujinga, na tunaungana na Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha tunasonga mbele katika suala hili la elimu.
Audio Jungle.